Ni mechi ngumu ambayo inakutanisha timu ambazo zinafikiria kwenda kwenye robo fainali, lakini timu mbili zenye utamaduni tofauti wa mpira, timu mbili zenye matokeo tofauti kwenye kundi B. Kwa hiyo hiyo inafanya mechi ya leo iwe ngumu, lakini kubwa zaidi, Al Ahly wako nyumbani hawajafanya vizuri sana. Mechi yao ya kwanza walishinda AS Vita ambayo ni moja ya timu ngumu goli 2, wakaenda ugenini wakadraw. Sasa nadhani wangetamani kuondoka pale kwenye matokeo hayo ya machache machache, idadi chache ya mabao, waende kwenye idadi kubwa ya mabao, lakini wakiwa wanacheza na Simba ambaye imetoka kupigwa 5 na AS Vita ambaye AS Vita alifunga wao. Hivi vitu kwenye soka vina mchango wake, lakini vina boost morali ya timu kuelekea mechi inayofuata. Kingine, Simba kwenye mechi za nyumbani baada ya kutoka kule hawakufanya vizuri sana, wakabezwa, tuliona iliyotokea, mashabiki wakakasirika sana na nini. Kwa upande wao nao watataka kuonyesha kwamba yale yaliyotokea ilikuwa ni bahati mbaya ama hawakuwa wamedhamiria kama mwalimu wao alivyosema SportPesa, haikuwa malengo yao. Sasa nafikiri jioni ya leo tunaweza kuona mechi moja ngumu sana, japo kwamba Simba kucheza kule inaweza ikawa ni kazi ya ziada kutokana na utamaduni wa timu za kule zikiwa kwenye viwanja vyao. Wanacheza mpira wa kasi, wanacheza kiushindani, mashabiki wao wana nguvu kubwa ya kushangilia kutoka kwenye majukwaa. Najua walimu wamewaandaa kisaikolojia wachezaji ili wapambane na hali hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni mechi moja ngumu ambayo Simba itaingia kiwanjani ikiwa haitaki kufungwa, walau ivune pointi moja. Nafikiri Watanzania tuendelee kuwaombea, tuwe nyuma ya timu ya Simba ambayo inaiwakilisha nchi.
Mbinu gani labda unadhani Mwalimu Kashasha wakizitumia Simba usiku wa leo huenda wakapata matokeo mazuri na hata mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kufurahi na hata kuepukana na ile dhahma ya kusemwa mara zote huko nyuma jinsi ambavyo walikuwa wakipoteza?
Moja, walazimike kujiamini sana. Mbili, ukuta wa nyuma hasa wanatakiwa kucheza tofauti wanavyocheza mechi walipocheza AS Vita. Tuliona walighadhabika, wakaruhusu ukuta ule unakwaya, wanakatika. Nafikiri mechi ya Vita pamoja na walifungwa, watakuwa walijifunza kama mwalimu Aussems alitoka kule akafanya kazi ya ile mechi akarudia akarudia. Kwa hiyo nina hakika atakuwa amefanya mambo makubwa matatu ya msingi. Kwanza amefanya technical analysis. Mbili, amefanya tactical evaluation. Tatu, amefanya planning na maandalizi ya preparation kwenda kwenye mechi hii akitumia michezo yote iliyopita kabla ya kukutana na hali leo. Lakini kubwa zaidi, timu icheze kitimu zaidi kwa 100%. Washambuliaji washambulie, lakini pia wawe na kazi ya kuzuia ili kuisaidia timu isishambuliwe zaidi na walinzi wa Al Ahly wasiwe na urahisi wa kutoka kwenye eneo la kulinda wakaja katikati wakageuka viungo wakaisaidia midfield na hatimaye forward line ikawa inapata mipira mingi kutoka eneo la katikati. Sasa lazima formation ya mwalimu ambaye amekuwa akitumia 4-4-2 ama 4-3-3, ikiwezekana leo kwa ajili ya kutafuta sare anaweza akatumia 3-5-2 ili awe na watu wengi pale katikati kuifanya Al Ahly isiwe na uwepesi wa kupenya kwenda kukutana na Aishi Manula kwenye eneo lao la mwisho la kushambulia la National Ahly.
Kuna mechi bado ambazo Simba mara baada ya mchezo wa leo atakuwa anaisubiri kuona namna gani nafasi yake inakuwa katika kundi hilo D ambalo baadhi ya mechi bado hajacheza mpaka sasa. Unamtazama wapi Simba mara baada ya mchezo wa leo, kama huenda matokeo yakawa tofauti na vile wengi ambavyo wametarajia kuyapata kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwa namna yoyote ile anapaswa kwanza acheze mechi yake, aache kufikiria wengine watapata matokeo gani, kwa sababu haitamsaidia kwa namna yoyote ile. Kitakachomsaidia ni yeye kupata alama na kupata idadi nzuri ya mabao, kwa sababu ni timu pekee ambayo imepigwa goli nyingi kwenye kundi lao. Lakini akifungwa leo, manake ni kwamba anaruhusu kuwe na pengo kubwa kati ya Al Ahly pamoja na wao, kwa sababu watakuwa tayari Al Ahly wanakwenda kuwa na alama 7, na huko AS Vita akija kucheza na AS Saoura tena kwao Kongo, inawezekana akashinda tena wakawa wameondoka. Kwa hiyo watacheza kwa shinikizo sana mechi inayofuata tarehe 12 dhidi ya Al Ahly, kwa sababu kama watafungwa itakuwa ni mbaya mno, kwa sababu Al Ahly atakuja na moto ule ule kuja huku nyumbani kuzuia Simba isishinde ama ikiwezekana kutoka sare, wakiendelea kuona alama. Akatengeneza saikolojia ya timu nzima ya Al Ahly kwamba wapinzani wetu kwenye kundi hili ni AS Vita ama JS Saoura, kitu ambacho kitakuwa kimeendelea kuidhoofisha timu nje ya kiwanja kabla ya kuingia kucheza mechi inayofuata ya tarehe 12 na Al Ahly.
Haya, asante sana Mwalimu Kashasha kwa uchambuzi yakinifu kabisa huu ambao umeshiriki nasi.